Mnajua kuna Waislamu wengine wanafanyanga hii dini ya Waislamu ionekane ni ya kifedule. Najua si wote, kuna Waislamu tu wajinga. Because kama hii story imefanyika Kariakoo juzi, tukuweni tu honest. Head teacher alirarua Quran. So ati akaenda akasema kwao, wakarudi wakachoma shule, wakaharibu shule, wakaharibu hadi gari ya head teacher. Hiyo ni tabia gani na unajiita Mwislamu? Hata prophet angekubalisha tabia kama hizo. Yaani kuna venye Waislamu hii mambo ya dini wengine wanatakanga kujifanya special. Hiyo hapana. Na ndo ma extremist tunasikia wana kwa ma Al-Shabaab, ma sijui ma vitu tu za ufala. In fact, makarau wanafaa kushika hao watoi wote walichoma hiyo shule. Makarau hao watoto wote walichoma hiyo shule wakaharibu gari head teacher wanafaa kushikwa. Because kuna tabia tu zingine tukiwa honest ni za kifedule. Kurani iliraruliwa. So huyo mtu uache Mungu ampunish. Because Quran si ni ya Mungu. Wacheni Mungu apunish huyo, nyinyi mnampunish kama nani? Vitu ngapi Wakristo watu dharau dini za Wakristo, lakini tuko tu sawa. Lakini kuna Waislamu wengine hujifeel ni special, ni kama huku kunya queen cake. Ati Qurani imeharibiwa, mnakuja mnaharibu shule ile. Si mtoto wako peke yake anasoma, kuna watoto wengi wanaenda hiyo shule. Kuna Waislamu wako na tabia za kifedule, si wote, tukueni sawa, si wote. Ni kama Wakristo pia, kuna wengine wako na tabia za kifedule, si wote. Lakini hii kitu huyu head teacher hata hakuna tujue kwa nini huyu kijana alikuwa anasoma Quran saa ya class ama because hata ukiwa shule hauwezi soma Bible saa ya maths. Lakini kuna venye Waislamu hutaka kuwa special. Hata ukienda mall hao ndo wako na nini inaitwaje mosque, ni sawa. Dini yao inakuanga na mtaratara, ni sawa, lakini heshimuni, tukweni Waislamu, kweni watu heshima pia nyinyi bana. Shule si yako, si wewe peke yako na mtoto wako peke yake mnaenda hiyo shule. Watu wangapi wanaenda hiyo shule? Nyinyi mnakuja mnachoma shule. Hata kidini prophet anaweza kubali hiyo kitu ifanyike. Prophet sahii ingekuwa ni prophet. Prophet mtoto wake ame nini, Kurani imeraruliwa. Prophet angeandika scripture hatari, angesema wale wanararua Quran wataenda kwa shetani. Simple. Lakini yani pia Kasongo amefanya Waislamu wanasikia ni kama au wanakaliaga bata. Yani bata si ile bata msinga, yani Blue Band bata. Hao wanakalia ngao ni special special. Tukweni bana, watu wazima bana. Huyu mtoto ule Kurani yake iliraruliwa, wazazi wake wale walikuja wakafanyia kitendo, inafaa DCI washikwe because hauwezi haribu property, sawa, public property, sawa, property sile mtoto wako peke yako anasoma asijui Kurani. Na tunajua dini ni dini, sisi wote. Mi napenda Mungu. Mimi nasema nimelelewa Majengo, mabesti wangu 90% ni Maoria, wengine si 90, acha niseme 60% ni Maoria, 50, 40, 50, 50% ni Maoria, na niko na mabesti wengi sana Waoria, lakini hawawezi fanya kitu kama hiyo. In fact hata tungesema hey, ule udigo manzi alirarua Quran. Kwa nini? Hii story ilifanyika hivi na hivi. Wewe unajua kwani ni fala aje? Tuende hapo shule. Mbona ulirarua Quran? Mtoto wako alikuwa anasoma Quran, sasa hafai kusoma Quran. Okay, sawa. Huyu mtoto apatiwe discipline. Hata kama nini hufai kunini. Ale chome shule ati huko Quran. Let's be honest. Na tukue tu watu wazima, tukue watu wa kufikiria. Hakuna Mkristo special kwa hii dunia. Hakuna Mwislamu special. Hakuna Muhindi special. Kama we ni mtu unajua Mungu, kila mtu ni same. Judge watu na tabia zao. Sawa, ikifika sasa unaishi na kila mtu wa dunia because hauwezi kosa kuongelesha Waislamu juu ni Mkristo, hauwezi kosa kuongelesha Wahindi juu ni Mkristo. Ukipata job mahali utawak na kila mtu, na hapo kwa job si mambo ya na dini. Ndio maana hata unaambiwanga ukienda shule soma. We religion kwanza weka kando, weka kwa roho yako. Mi nawaambia mtastuka sana mkipata huyu kijana huyu Kurani yake iliraruliwa, alikuwa anasoma Quran saa ya maths, which is unacceptable. Naget, kuna tabia tu zingine tukiwa honest hazifai kufanyika hii nchi, hapana.
Watu mtu asifeel special. Mtu asifeel special. Sasa mmeharibu. Mi nataka polisi, DCI, mfuatilie hii story. Watoto wapatiwe nini suspension. Wazazi wao walipe hiyo gari ya huyo principal. Tukue watu wazima, kuna vitu za kukimbilia na vitu si za kukimbilia. Kwani hao wanaombanga Mungu hao wanakujaga na nini? Na train. Watu wanakuja na basi. Hakuna tofauti, sisi wote ni same. Na hizi tabia, wacha niwaambie, mnaona hizi tabia? Hizi tabia si tabia zinafaa kuchukuliwa lightly. Because kuna wakati hawa wasee wangefanya hivyo, lakini serikali yetu ni ya kishebedu. Serikali yetu ni ya kishebedu. Hii ni kitu yani wangefaa kugonga kichwa pa. Hii wasifanye tabia. Kuna wakati ya Moi akiwa Urezo na Kibaki. Ai, hizi ufala zipo zinafanya. Iko hivi ni story tu ingine. Ai, Kurani transfer mtoto wako shule. Sawa. The world does not revolve around you. Transfer mtoto wako shule kama head teacher ni mbaya na ameharibu Kurani. But hauwezi kuja kudestroy property si yako ati juu ya Kurani. Are you serving a special God more than others? Even if amedharau the holy book. The holy book imeandikwaje? Ufanye hivyo. Hawa ni watu wabaya sana. Watoto wamefanya hivyo na wazazi wao ni wabaya. In fact, hao ndo ma extremist wabaya wale wanaweza hata ingia hizi makundi mbaya mbaya. Yeah. Because it's all about dini, dini, dini. Na hata Ukristo, jisomee Biblia. Understand Biblia, kuna zile vitu zina make sense. Najua kwa kila mtu, na kuna zile usikuwe mtu dini, dini, dini ina hapana. Hapana. Tumeshaona dini imefanya hata Wakristo wakafanya vitu mbaya. Si ndio? Tumeona ngapi? Tukiongea juu ya Shakahola, yani ngapi hizo makalt zinakuanga majuu, yani vitu mingi tumeona za kifedule zile watu wamefanya ziko involved na zimeshikana na dini. Sasa hawa wanataka kutuletea mambo ya kifedule. Kwani hao ni watu special Kenya? Kwani hii Kenya iko na watu special na watu wengine si special? Hawa wanafaa DCI ifuatilie hii kesi, huyu head teacher alipwe. Na mimi nawaambia chances are utapata huyu kijana alikuwa anasoma Quran saa ya class. Yaani watu wanafikiri special aje, hata kama wewe ni nani, kuna mtaratara. Hii nchi yetu kwani inaendaje? Haki ya Mungu. So sad, hii nchi yetu haiendi vizuri. Najua hii nchi yetu haiendi vizuri. Vitu kama hizi hazifai kuwa zinafanyika. Vitu kama hizi hazifai kuwa zinafanyika. Kabisa kabisa, yani hii ni mambo ya kifedule sana. DCI wanafaa wachukulie mtoto hatia hiyo shule, hata asipewe suspension, aambiwe hiyo shule asiwahi kanyaga. I think hiyo ndo itakuwa kitu wise na kitu right kufanya, aambiwe hiyo shule asiwahi kanyaga, yeye pamoja na wazazi wake. Na hata huyu kama mimi ni head teacher nasambaza jina yake, nasambaza kabisa.